Aliyekuwa rais wa Burkina Faso Blaise Compaoré amerejea nyumbani kutoka nchini Cote d'Ivoire alikokuwa anaishi baada ya kuondolewa madarakani kufuatia maandamano ya wananchi mwaka 2014. Uongozi wa jeshi unasema Compaoré ambaye alipewa kifungo cha maisha jela kwa kuhusika na mauaji ya Thomas Sankara ameruhusiwa kurejea nyumbani kwa ajili ya mazungumzo ya maridhiano ya kitaifa. Ablassé Ouédraogo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati wa uongozi wa Compaoré amesema licha ya Compaoré kupatikana na hatia, taifa hilo linahitaji maridhiano. Compaoré alikimbia Burkina Faso mwaka 2014 kufuatia maandamano makubwa ya raia waliodai kuchoka na uongozi wake.